Baada ya kutokea msiba aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, hatimaye wasanii mbalimbali waliweza kuungana kwa ajili ya kuandaa wimbo ambao utamwaga Mheshimiwa Rais, kwa kuwa Mheshimiwa Rais alikuwa ni rais ambaye alikuwa anapenda wasanii na kujali kazi zao na pia kusimamia maslahi binafsi. Basi wasanii wameweza kuandaa wimbo wa kumwaga Mheshimiwa Rais kutokana na kazi kubwa ambayo ameifanya katika nchi ya Tanzania kwa miaka 5 ambayo ameongoza kwa awamu ya kwanza na awamu ya pili ambayo tayari alishakwisha kuianza baada ya kushinda kwa kishindo cha asilimia zaidi ya 88 na kuendelea. Hivyo wasanii wengi wameingia studio, takriban wasanii wote ambao tayari wamekwisha kuingia studio, lakini hii ni video fupi ambayo nimekuletea msanii Shilole na mjasiriamali wa Shishi Food ambaye aliingia studio na kutamani kuimba hata kwa lugha ya Kiingereza angalau hicho anachokiimba kiwafikie watu wengi dunia nzima, lakini alishindwa kuimba kutokana na hisia kali ambazo zinamgusa kuhusu maisha ya Magufuli, maisha ya rais wetu, rais aliyopita, rais wetu Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli alivyokuwa anajali wananchi na kutetea watu wa kawaida. Kikubwa na kizuri, tuendelee kumwombea huko alipoenda, basi Mwenyezi Mungu amwepushe na adhabu kali, lakini pia tunaomba Tanzania tuendelee kuungana pamoja ili tujenge taifa letu na kufikia malengo ya nchi yetu ambayo tunatarajia kwenda. Subscribe account ya Gold Plus TV ili wa kwanza kupata update hizi ambazo zinahusu mambo ya kitaifa na burudani kwa ujumla.
I remember it. I don't need to speak English, but I remember it. My Mr. President, I remember it. Oh my goodness. I can't believe sometimes.